Tengeneza tukisubiri mgeni, mgeni njoo, roho zetu zipone.
Asante sana. Nataka kuelekea kule Nakuru kusikia kauli nao wakazi wa Nakuru wanasemaje kuhusiana na hatua hiyo ama sheria hiyo ambayo ni mswada, kumradhi, mswada huo wa Sabina Chege kwamba wabunge watibiwe humo nchini. Ken Gashuhi, wanasemaje wakazi wa Nakuru?
Naam, Yeri, swala hilo la kusema kwamba wale viongozi wako na ule uwezo wa kwenda kupata matibabu nje ya nchi, na pengine mara kwa mara unapata katika maeneo yale ambayo wanasimamia hamna zile hospitali ambazo zinaweza zikatibu mwananchi wa kawaida ikiwa angepatikana na tatizo la kiafya sawia. Lakini hapa niko na baadhi ya waendeshaji bodaboda katika jiji hili la Nakuru, na pengine nisikie moja kwa moja nipate maoni yenu. Pengine maoni yako ni yapi kuhusu hii sheria ambayo imependekezwa kuhakikisha kwamba viongozi wanapata matibabu hapa nchini badala ya kwenda nje?
Kwa majina naitwa George Nyoro, nabeba na pikipiki hapa Nakuru Town. Mimi naweza sema mwenye alipendekeza hiyo maoni ya wabunge watibiwa hapa Kenya walifanya mzuri sana, sababu ile wanaenda kutibiwa huko nje, mbona wasituletee madaktari huku pia hao watibiwe huku na pia sisi tutibiwe na hao madaktari huku? Juu wakienda huko wanatibiwa na wale maprofessionals, sisi tunabaki huku tukikufa. Lakini ni vyema wakitrain wetu ama walete wale, tutakuwa tunatreatiwa sisi wote hapa na at least tuta save life kidogo.
Na pengine unafikiria kwamba wakizuiliwa kwenda nje ya nchi, hii itasaidia kuhakikisha kwamba wanajenga hospitali ambazo zinafikia kiwango ambacho wanaenda kupata matibabu huko nje?
Kuna uwezekano hata kwanza wafanye watu wahitimu zaidi, sababu wakisikia mtu amegonjeka, yeye kwanza mheshimiwa fulani amegonjeka, asikia hata enda India, wata make sure huku wameleta wale madaktari wenye ni professional wenye watibu, wakisha watibu bado wataremain kukaa tu Kenya. So sisi wenyewe tukigonjeka ugonjwa kama zile zao, hata sisi tutaenda kutibiwa na wale. So utakuta sisi wote kama wanaenda wanatibiwa na wanapona, pia sisi huku tutatibiwa na tutapona, juu wale ni kama professional wale wanawatibu. So ni vyema walete huku tutibiwe sisi wote huku as a Kenyan, tutibiwe sisi wote huku.
Shukran sana. Pengine nipate maoni yako kaka kuhusu swala hilo hilo.
Mimi sina mengi, lakini hiyo upuzi yao ya kupeleka watu.
Tuangalie upande huu.
Oh, tunaangalia kamera. Okay, mi kwangu sina mengi, lakini sasa hiyo yao ya kujichagua, kujipendekeza tu, wao wako na mwili special ya kujipeleka nje, hiyo haifai. Kwa maana yeye ni Mkenya pia na mimi ni Mkenya pia, wote tunafaa tutibiwe huku. So kujaribu kwenda nje ni kutuonyesha sisi hatuna maana kwa hii nchi. Yeah.
Shukran sana. Niweze kupata wa mwisho hapa. Sijui kama uko na maoni tu, tueleze tu maoni yako. Unaona
Maoni yangu ni kama yenye imetolewa tu na wengine. Maoni ni hayo hayo.
labda ungependa wafanye vipi ili kuhakikisha kwamba afya yako inalindwa sawia vile mbunge anachungwa, pia wewe kama mwananchi wa kawaida unachungwa?
Mimi naweza pendekeza watibiwe, kama ni mbunge kwenye anawakilisha eneo lake la ubunge, anatibiwa huko ili ahakikishe hospitali za huko ziko na dawa za kutosha.
Bila shaka hizo ni kauli.